Naam, tukiripoti kutoka katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba, Jatu TV tuko hapa kukusogezea nini kinajiri katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba. Kauli mbiu mwaka huu inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. JATU PLC, kampuni ya umma inayoshughulika na masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo pamoja na hisa. Leo hii kubwa ni kufanya biashara na Watanzania wenye kampuni yao. Hii ni kampuni ya umma, kampuni ya Watanzania. Kilimo biashara ni nini? Kilimo biashara kinapatikana ndani ya JATU PLC, kilimo ambacho hakina stress. Leo hii JATU PLC wanafanya kuuza hisa. Hisa 10 ni shilingi 5,000. Hiyo ndio tunasema BukuTanoInatosha. Tupo hapa kukusogezea nini kinajiri katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba. Tukazungumze na afisa masoko ambaye atakuelezea na atakayekuonyesha kwamba ni kwa namna gani Mtanzania ni rahisi kumiliki hisa za kampuni, hususan kampuni ya JATU PLC. Kumiliki hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC yapaswa kuwa na hisa ngapi? Twende tukakuonyeshe, twende tukamuonyeshe Mtanzania kwa namna gani ni rahisi kumiliki hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC. Karibu sana mtazamaji, karibu sana Mtanzania kupata kujionea nini kinajiri katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba. Niko na Haridi ambaye tunakuonyesha nini kinajiri. Karibu ndugu yangu, karibu kuonyesha Watanzania nini kinajiri katika maonyesho ya Sabasaba. Nataka nizungumze na afisa masoko wangu ambaye nilipanga nizungumze naye. Dara huyu hapa, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwema?
Kwema.
Mchakato mzima wa kuaminisha, mchakato mzima wa kuuza hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC ulianza rasmi tarehe 1 eh?
Ya tarehe 1 mwezi wa 6.
Naam, na leo hii tupo tarehe 28 mwezi wa 6. Tarehe 15 soko la hisa watasema JATU PLC stop kwenye mchakato wa IPO, mambo mengine yataendelea huko. Vipi hadi kufikia sasa mwitikio kwa Watanzania?
Mwitikio ni mzuri na wanaelewa elimu ya hisa kwa sasa. Naona hata ukiwaelezea haichukui muda mrefu mtu kujaza fomu na kufanya maamuzi ya kununua.
Kwa hiyo Watanzania wanahamasika na wananunua hisa za JATU.
Yes.
Nakushukuru Clara.
Asante sana.
Hatuna mengi ya kuongea, nataka nizungumze na mwingine. Naam, karibu sana. Nataka nikuzungumzisha na ndugu jamaa na marafiki, lakini niko na dada yangu hapa, my beautiful sister anaitwa Fastness. Nafasi, mambo vipi?
Safi, mambo.
Mzima. Sura ya bashasha kabisa, mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Na mchakato umeanza vizuri na tunatarajia kumaliza vizuri. Changamoto zote ambazo umekutana nazo tangu mchakato uanze?
Changamoto hamna changamoto yoyote, zaidi tu ni kwamba watu wana mwitikio mkubwa, tunapata yani watu wafanya biashara wadogo wadogo, wa bodaboda, yani wamekuwa na muamko mkubwa, wananunua hisa, yani wanaona wameshajua umuhimu wa kuwekeza. Kwa hiyo faida nyingine watapata ni kwamba watawekeza kwenye kilimo, watainuka zaidi kwenye uchumi.
Shukrani sana.
Asante.
Anakwambia hakuna changamoto, JATU PLC changamoto kwao ni fursa. Nataka nizungumze na mwingine. Karibu sana, niko na my beautiful sister anaitwa Rehma. Rehma, mambo vipi?
Poa.
Wema.
Kwema.
Mchakato tangu tarehe 1 mpaka leo hii, nipe changamoto yote ambayo umekutana nayo mtaani.
Kwa kweli changamoto ambayo tumekutana nayo mtaani sana sana ni kwamba watu hawana elimu ya hisa. Yes, yani watu hawajui kabisa kuhusu hisa. Yes.
Vipi kufikia sasa mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumetoa elimu ya kutosha kwenye mitaani na watu wanatutafuta kwa simu wakitaka kununua hisa. Kwa hiyo wameelewa. Tunashukuru.
Shukrani sana Rehema.
Asante.
Na niko na wengi hapa na mmoja niliyemlenga naona kama kanikimbia, lakini yote kwa yote ni swala zima la hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC. Niko na Khalidi kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa, mambo yanaenda mubashara kutoka katika hivi viwanja vya maonyesho ya Sabasaba. Tumeambiwa kwamba watu wamepokea elimu juu ya hisa na watu wanaifanyia kazi hisa ya JATU PLC. Watu wananunua na watu wanahamasika kweli kweli. Faida mojawapo ya kununua hisa au kumiliki hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC ni kupata lile gawio la faida. Mtazamaji, nikuachie hiyo, lakini zipo faida kede kede za kumiliki hisa ndani ya kampuni ya JATU PLC. Mimi naitwa Muna Shwai, nilikuwa na Khalid leo kuhakikisha mambo yanaenda vizuri sana. Tutazidi kukusogezea updates mbalimbali zinazotoka hapa katika maonyesho ya Sabasaba. Karibu sana mtazamaji, karibu sana Mtanzania.